Mfumo ni rafiki. Mimi nimetumia dakika 3 sio ngapi hapa kujiunga. Lakini mtaalamu ananiambia kuna hatua ambazo ukishajiunga baadaye unaendelea mwenyewe, ukishakidhi vigezo tayari unakuwa umeshaingia kwenye mfumo. Maana sio kitu cha kuumiza kichwa sana, ni mfumo rafiki, taarifa zako unaziweka tayari unakuwa umeshaingia kwenye mfumo wenyewe. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa, nikuhakikishie jambo hili umelifikisha mahala sahihi. Nitalibeba na nitalitangaza ipasavyo ili jamii kubwa ya Watanzania ipate kufahamu kuhusu mfumo huu wa NeST. Ukagusia pia nifikishe taarifa hii kwa rafiki yangu Ahmed Ally. Sasa tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza nimfundishe biashara. Alafu la pili nimtambulishe. Ngoja kwanza nimtafute. Watu kama hawa hutakiwi kuwachelewesha. Ni watu muhimu ambao wanatakiwa wapate hizi taarifa kwa haraka na zifike kwa jamii kubwa. Kwa hili la huyu bwana nalimaliza hapa hapa. Alafu jamii nyingine ya Watanzania nikitoka hapa na kwenda kuifanyia kazi. Ila huyu ndugu yangu kwa sababu namudu sana, jambo lake nitalimaliza hapa hapa. Lakini nitajitahidi kuzungumza na wasemaji wengine wote kwenye vilabu vyote 16 kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye ligi za madaraja ya chini tunao wasemaji kwenye taasisi mbalimbali ambao ni wadau wetu sisi wa vilabu mbalimbali. Pia wao nitawafikia kwa sauti zao na wao wajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali ili sasa jamii kubwa ipate uelewa na kuelewa kuhusu mfumo wetu wa NeST. Jambo lingine la pili ambalo simu inaita huyu, ndio shida kwa vijana ambao wafanye biashara. Wewe kijana,
Comrade vipi?
sasa upo live. Kwa hiyo behave.
Eh,
Niko na watu wenye akili kweli kweli hapa ambao nimekuchanganya nao. Ndugu yangu, nipo Dodoma hapa.
eh,
Nipo ofisi za PPRA.
eh, mm,
Na nimekutana na mkurugenzi mkuu hapa, Mheshimiwa Dennis Simba.
mm,
Simba wa maana huyu.
mm.
Sasa bwana, hapa kuna ujumbe na mheshimiwa akaniambia nikufikishie.
Ndio,
Kuna elimu imetoka hapa. Unafahamu kwanza kuhusu tenda za serikali wewe zinavyopatikana?
ndio. Hapana, sifahamu.
Na ndio maana nimeitwa hapa
Eh,
ili nianze sasa kufahamisha. Lakini jambo zuri, mkurugenzi bwana ametuhitaji sisi vijana, hasa hasa sisi ambao tupo kwenye field ya football, tupo kwenye hii taasisi kubwa, tubebe hii ajenda na tuuhabarishe umma kwa ukubwa wake. Bwana, kuna mfumo utakwenda kuzinduliwa Arusha, na mfumo huu utazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
mm,
Mfumo huu unaitwa NeST.
Next.
Yes, huu ndio mfumo ambao tenda zote za serikali kwa wafanyabiashara kama mimi sasa, hapo wewe bado hujaingia, kwa wafanyabiashara wote watakuwa wanajisajili kwenye mfumo, alafu wanaona tenda zote za mataasisi yote ya serikali.
Mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna connection, sijui kwamba umpigie simu nani, unajuana na nani, unatakiwa ujuane na mfumo basi.
Sawa sawa.
Ujuane na NeST, shughuli imeisha.
Okay. Sawa sawa. Imenyoka hiyo.
Imenyoka eh?
Mm.
Safi, mheshimiwa ashaelewa huyo. Basi ndugu yangu, hili jambo ni la kwetu.
Sawa.
Nikirudi tutakutana na tutaanza kampeni hii kuhakikisha Watanzania wa kiasi kikubwa wanalielewa na wanaelewa mfumo wa NeST.
Na vizuri sana.
Vizuri sana eh?
Mm.
Haya, endelea kuteseka hapo klabuni kwako.
Mambo ya nchi haya. Ah.
Haya.